Za awali.
Sikiliza kona ndani ya redio yako, nyanyua mpira mrefu kule katika lango la Yanga kule, cheza mpira kule, bado control mpira kule, anaweka chini. Anaangalia kule, anajaribu kucheza ule mpira Mwinyi Kazimoto. Anapeleka tacheza mpira vizuri, anaangalia kule, anacheza ule mpira unagongwa kunaondoshwa na Lamine Moro. Halfback four wa timu ya Yanga. Wanacheza tena ule mpira vizuri, anagonga kichwa Faisal Salim Abdallah Fei Toto, na mpira ule unatoka nje, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Yule ni Abdallah Waziri, fullback left wa timu ya JKT Tanzania, jezi nambari 33 juu ya mgongo wake. Anarusha mpira mrefu kule kule, bado anajaribu kucheza, unagonga unaondoshwa kule na Lamine Moro. Unacheza tena ule mpira vizuri, anajaribu kucheza Saidi Juma Makapu, unapelekwa tacheza mpira pembeni kule, unakuwa mwingi, unatoka, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya JKT Tanzania.
Ni kweli ukitazama JKT wameanza vizuri kwa kucheza kwenye zoni ya Young African ukilinganisha na Yanga jinsi ambavyo wamevuka eneo la katikati, lakini kubwa zaidi pia unaona Yanga kama backline yao imeanza kwa kubutua sana. Lamine mipira miwili yote aliyogusa amecheza sana mipira ya juu ambayo inaonekana haina mpangilio, na hata pasi aliyopiga kwa Deyum imesababisha mchezaji mwenzake kufanyiwa madhambi, lakini mechi imeanza kwa purukushani kwa pande zote mbili, na kila timu inahitaji kucheza kwa kupata matokeo huku zikiwa zimetulia mpaka hivi sasa.
Said Juma Makapu, center for Yanga, nyanyua mpira mrefu mbele kule. Unakuja tena kule, unajibiwa vizuri na Mwinyi Kazimoto, unagonga tena, chezo na mpira pembeni kule. Yule ni Michael Pius Aidan, fullback right wa timu ya JKT, lakini mpira unatolewa nje, unarushwa tena kuelekezwa sasa katika lango lile la timu ya JKT Tanzania. Nchimbi anatoa, anarusha sasa, anakontra mpira Deyum, anacheza cheza tena, anagonga peleka mpira mrefu kule, lakini tayari ulikwisha toka nje na utarushwa kuelekezwa lango la Yanga.
Alitumia nguvu kidogo wakati anataka kuvuka pale, si mwingine ni Deus Kaseke. Ukiangalia alikuwa anatumia chakula sana kutaka kumpita mchezaji Michael Aidan. Pale ndipo changamoto ilipoanzia. Nakumbuka Asani kwamba JKT strength yao kubwa ipo katika eneo la backline ya timu yao, hasa upande wa kulia kwa Michael Aidan na upande wa kushoto kwa Abdallah Waziri. Kwa hiyo wako vizuri, lazima Yanga wawe makini katika eneo kuwadhibiti kuanzia eneo la kulia na eneo la kushoto mwa backline yao.
Kushoto ni Abdalla Waziri, nambari 4 anacheza Edison Katanga, center ni Frank Nchimbi, nambari 6 anacheza Jabiri Azizi Stima, right wing ni Mwinyi Kazimoto, inside right ni Kelvin Nashon, center forward ni Mgandila Shaban na Hassan Mwatelema, na outside left wing anacheza Adam Adam. Mwalimu Kashasha, sekunde kadhaa pambano ile limeanza kwa kasi kidogo, ingawa uwanja unaonekana kama mgumu.
Asante sana Jesse John. Kwa ujumla uwanja sio rafiki kwa kweli, ni ngumu sana kupiga grass cutter football ama grass cutter passes, kwa maana muda mwingi mpira ukiwa chini, lakini mechi imeanza kwa nguvu, ina tension kwa jinsi ambavyo kila mmoja anafahamu. Yanga nafasi ya 3, JKT Tanzania nafasi ya 7. Hawa ni watu ambao wako jirani mno na kila mmoja akitaka kusogea juu, alama 54 kwa alama 42, lakini kwa ujumla ni timu ambazo zina ukakamavu wa kutosha so far kwa dakika chache hizi kama dakika 4 sekunde 25, na kila mmoja anaonekana kuwa makini kwenye kuzuia mipango ya mwenzake. Hatujaona mpira uliotulia zaidi zaidi ni mipira inayokwenda juu, Yanga wakitumia high balls, long balls, na JKT Tanzania wakijaribu ku build up mashambulizi kuanzia eneo la katikati. Kwako Jesse John.
Gongwa mpira pale katikati ya uwanja sasa, anaruka juu juu hapa mchezaji yule pale anaitwa ni Mgandila Shaban. Na kwa ni foul na mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu ya Yanga Afrika. Shapigwa haraka haraka kule kwenda kwake jezi nambari 20, anakwenda kule Michael Aidan, anapiga moja ndefu katika lango la timu ya Yanga kule, lakini anapiga kichwa kule Said Juma Makapu, anafika pale Lamine Moro anaondosha katika hatari mpira ule pale ule, anakwenda kule lakini anafika kule Adeyum Saleh naye upande ule wa mashariki mwa uwanja anagonga mpira ule pale ule. Anauwai hapa jezi nambari 18, anakwenda kwa uzuri kabisa kule Mgandila Shabani kule, lakini bado anachukua hapa Mgandila Shaban ina